Mama Samia anajua kuhusu hali ya mali na fedha za wategemezi, mwenza na kila kitu cha Polepole. Mama Samia anajua. Sasa wewe mkuu wa mkoa kwenda kujisemesha kama taarifa hizo anazo mtu wa machokoroni, ulitafakari hichi kitu haraka sana. Next, nimekuwa mwalimu wao na tumetengeneza program nzuri sana ya mafunzo, na nilikuwa mlezi wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Niliwaambia ukiwa kiongozi, ukipatwa na situation, tulia kwanza, usikurupuke kusema, tafakari kwanza, halafu utapata mawazo. Baada ya hapo utaona options zote, chukua moja, sasa zungumza. Usikurupuke kusema. Wewe umemtukana juzi rais, hana taarifa za Polepole. Unaona mimi najiamini kuzungumza namna hii. Mimi nazungumza hivi kwa sababu najiamini, yani najiamini, yani full ngwamba, mimi najiamini na namshukuru Mungu wa mbinguni. Kuhusu masuala ya uadilifu sina punje hata kidogo. Kuna mtu anajeuri ya kuweza kuzungumza kwa mtindo huu, ni kwa sababu moja tu, ninamtegemea Mungu wangu wa mbinguni asiyeshindwa. Halafu kibinadamu, kwa maana ya vigezo vya kiuadilifu vya kibinadamu, niko vizuri mno. Hicho namshukuru Mungu sana. Alafu ogopa vitu viwili: vyombo vya Mama Samia vya ulinzi na usalama kwa maana ya uchunguzi, alafu mbili, hiyo kamati ya maadili ya CCM, kwa sababu na yenyewe inajua, inanijua mimi vizuri. Kwa next time usitafute maneno ya kufedhehesha mbele ya rais. Nimekuambia hivi ili ujifunze kama kiongozi. Wewe nenda kashughulike na pale Mwenge mlijenga soko kwa ajili ya wamachinga, na kuuliza tena, wale wamachinga waliokuwa mmewaweka kwenye kona ya Coca-Cola mnawaingiza kwenye lile jengo lini? Hiyo ndio hoja, pambana nayo saa hizi. Wewe usipambane na mimi. Hii game mimi na deal nayo saa hizi ni ya juu sana. Msaidie Mama Samia maendeleo kipindi hiki ambacho mimi namwambia amalize muda wake, atutengenezee chama. Na nimeamua kusema leo kwa sababu kesho kutwa tume ya uchaguzi imeshatangaza ratiba ya kwenda kuchukua fomu. Ninasema tena kwa unyenyekevu, Mama Samia, utakwenda kwenye historia kama mtu aliyefanya uamuzi unthinkable, usiofikirika. Umefanya uamuzi usiofikirika, ukalinda maslahi ya nchi, ukalinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Nimalize kwa kusema, tizama leo tunaenda kwenye uchaguzi, kila viongozi wanatia ndugu zao. Hii inamaanisha nini? Kwamba wanaweza kutuongoza ni wale viongozi tu? Nirudia tena, kuwe na aibu. Yaani kwenye safu yenu yote ya uongozi, Mama Samia una ndugu zako wanagombea, sijui ni mtoto wako anagombea, mdogo wako anagombea. Mbona wanatakiwa waseme jamani, kuna kitu wanakosa kwa rais? Hawakosa. Mkwilima anagombea. Haya, twende Zanzibar, Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi kule anafanya kazi nzuri, lakini sasa anaingia kwenye mambo haya, naye na watu rukuki pale wanagombea. Ina tarnish image yako nzuri. Haya, twende kwa makamu wa rais, ndo sijajua jua. Sasa alishasema anajiuzuru, baadaye wakataka kubinua binua hivi, but mimi najua, mimi na yeye tunajua na tumezungumza mara kadhaa. Sitawaambia maneno haya kwa sababu niliyajua, kwa sababu nilikuwa balozi. So najua sentiment zake. Mzee Majaliwa pale Ruangwa anagombea nani katika wagombea wale? Tazama tena, jiondoeni kwenye hizi kashfa. Mgombea mwenza pale Songea mjini anagombea nani? Mgombea mwenza, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Nchimbi Emmanuel, Songea mjini anagombea nani? Nyasa anagombea nani? Unaweza kutuambia ndugu Nchimbi, Nyasa anagombea nani? Kwa maana ni wewe tu na watu wengine? No, mimi hapana, sikubali, sikubali. Samia, nakuomba tena, rekebisha hili jambo before it is too late. Mi sipendi tufike pahala tuanze kwenda kwenye level ambayo itakiumiza Chama cha Mapinduzi wakati nafasi ya kutengeneza iko. Iko. Tusiweke ubinafsi mbele, iko. Tusiweke ubinafsi mbele, iko. Iko nafasi. Kwa nini mnasupaza shingo? Unatuma vijana wadogo wadogo wadogo, sijui wakina Nata, mimi siwezi kuzungumza nao waje kunijibu. Yes, tafuta watu wakubwa waje kunijibu kama wana majibu ya hoja nazosema. Kwani mimi sina umri mdogo, but ni very senior politically. Nimekaa kwenye kamati kuu.
Almost 6 years. By counting, almost 6 years. Nimekaa kwenye kamati kuu with a substantive position, tena mjumbe wa kamati kuu mwenye dhamana kubwa, mlezi wa mkoa na mlezi wa vijana wako vyuo na vyuo vikuu. Nimeshiriki mambo mengi pale, mengi kabisa, mengi kabisa kwa ajili ya chama chetu. Everywhere, record is there, iko. Unakumbuka watu wanijibu, mimi nawaunga mkono. Endeleeni kutafuta watu wanijibu, msikodi mamluki, tokeni wenyewe tujibizane, ili mimi nijue dozi ya kuongeza ninapokuja kwenye awamu ya ngapi ya, na awamu ya nne itakuwa next week. Next week nitafanya awamu ya nne, lakini mjitokeze, msitafute viongozi wa dini, msitafute wachungaji, msitafute maaskofu, msitafute mashehe, msitafute maimamu, msitafute wanazuoni, watu ambao kidhamana hawajafika level niliyofika, kwa sababu kuna mambo mimi nataka nyinyi wakubwa wangu ndio mseme, na msiposema hamponi bado. Hata Mwalimu alisema ikifika watu wasikilize kabisa kabisa kabisa, tunafanya nini? Aliwaambia CCM sio baba yake wala sio mama yake, ikitekwa inakuwa laana kwenye nchi hii, ikirudi kwenye misingi inakuwa baraka kwa watu wa Tanzania. Tazama chaguzi huku chini, vurumai kote, vurumai kabisa. Tena Watanzania, hii inawaambia habari ya mwanzo. Tutaanza hivi karibuni kuweka mimi ni mwana CCM na ninapambania kiapo changu kwa CCM. Kama hamtabadilika, kwanza tuanza kudili na wale ambao wamepita bila utaratibu. Wananchi wanyimeni kura hao kabisa. Unajua mimi nafanya, nina utii halali, nina utii kwa amri na maelekezo halali ya Chama cha Mapinduzi yanayolinda maslahi ya chama na maslahi ya nchi. Na kila mtu kwenye nchi hii, kwenye serikali na kwenye vyombo na everywhere anajua ninachokisema. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Sasa juzi mliniambia nisiweke waandishi wa habari. Wale ndugu zangu walikuja hapa, nafikiri labda ienda hamkuwaelewa vizuri ama wao hawakuelewa kwamba mlikuwa mna kazi kubwa na mimi. Kwa hiyo walitakiwa kwa kweli wasaidie kuibua hoja za wananchi ili waniulize, si ndio? Lakini kwa sababu hawakuweza kufanya hivyo, niliona hasira yenu. Lakini wapongeze sana ndugu Nyanda na ndugu Kelvin Raphael almaarufu Zungu, mlitoa andiko lenye hekima kubwa sana kusema jamani, ndugu wananchi, sisi sio wahusika. Ehe, lakini pia mkawaambia CCM na serikali, jamani, hizi hasira sio zetu sisi wawili, hizi hasira ni zenu CCM na viongozi wake, rekebisheni. Sasa kwenye CCM shida yetu kubwa sisi ni kile tunachokikataa kwenye katiba, unafiki. Mnaujua ukweli na hamtaki kuchukua hatua. Hii moja, mtapata laana, mtalaanika. Mbili, hata mbinguni labda Mungu awahurumie sana, hamtafika. Na tatu, ukilaanika, laana inaanzia hapa hapa duniani. Yes. Sasa msiwe mkashupaza shingo kwa sababu mna kitu mnapata, mshahara na posho. Tule hizi mishahara na posho tulizopewa kwa haki, tukiwatendea haki wa Tanzania.